Hii ni video ya mwanadada mrembo Gachi ambayo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na amepata comments nyingi sana ambapo watu ni wanamfananisha sana na Zuchu. Nimetoka kuletea story kwamba huyu binti toka inasemekana alipokuwa kwao Singida, alikuwa anaitwa Zuchu kabisa na sio Gachi, alikuwa anaitwa Zuchu. Na ndio hivyo alipokuja mjini akatengeneza kama kiupepo fulani hivi cha kuonekana anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz na timu Zuchu akaanza kumshambulia kweli kweli, na kuanzia pale yeye na Zuchu ndo hivyo haziivi kabisa. Lakini mara ya kwanza watu mpaka walikuwa wanamuita Zuchu kutokana na mfanano wake na Zuchu. So unaweza ukaimagine hiyo video ambayo unaiona hapo, mtu kama usipokuwa yani kwa haraka haraka unaweza ukahisi ni Zuchu, lakini sio Zuchu, ni mrembo Gachi. Na watu wengi sana wanamsifia pia kwamba sasa hivi Gachi bwana shepu liko mahala pake. Ukiangalia kishepu fulani hivi makini sana. Kuna watu wengine wanaamini kwamba Gachi bwana amekwenda Uturuki kuhakikisha kwamba mwili wake anautengeneza vizuri, lakini kuna wengine ambao wanasema hapana, huyo ni wa hivyo hivyo tu. Huyu anasema kwamba Gachi kaenda Uturuki jamani, alafu shepu imekaa mahala pake. Huyu anasema nilikuwa naitafuta sana hii comment, alikuwa kama Zuchu huyu, lakini sasa hivi anashangaa eti ana shepu. Kwa nini usishangae pia hata Zuchu pia naye jamani ana shepu vile vile. So huyu hapa anasema Gachi ni alikuwa kama Zuchu of course. Yani Gachi na Zuchu walikuwa wanafanana sana, kasoro tu ile reception ndo kidogo ukiwa makini yani unajua okay, huyu sio Zuchu, lakini kwa mbali kila kitu kinafanana ise. Huyu anasema isingekuwa uchaguzi nisingejenga. Isingekuwa uchaguzi nisingejenga. Huyu anasema kuna mtu umefanana naye lakini simtaji. Gachi akamwambia kwamba sema tu ni Mama Amina. So hata yeye by the way anajua kwamba watu wanamfananisha sana na mwanadada Zuchu. Na huyu anasema kwamba we ni mzuri sana ise, nikajua ni Zuchu. Huyu anasema da, umenoga sana mpaka unakula. Mpaka unakula. Anasema kwamba unakula maisha tajiri. Huyu anasema mainyashi. Huyu anasema kwamba umejua kupendeza mchumba Queen Gachi. Huyu anasema shem fanye urudi. Huyu anasema ngoma kali sana. By the way hapa neni msanii alikuwa akisikiliza wimbo wake.